Hapo sasa, hapo sasa. Cheza kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu?
Bado sijasikia vigelegele. Tangu nizaliwe, tangu nizaliwe,
Amenijua Yesu ameniokoa.
Tangu nizaliwe,
Amenijua Yesu ameniokoa.
Tangu nizaliwe, Tangu nizaliwe,
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Daudi, Tangu nizaliwe,
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Tangu nizaliwe, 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 Tangu nizaliwe.
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa. Amenijua Yesu ameniokoa.
Tangu uzaliwe, Tangu uzaliwe,
Amenijua. Amenijua Yesu ameniokoa.
Tangu nizaliwe,
Amenijua.
Tupe nafasi uketi.
Amen.
Haleluya. Asante Yesu.
Amen.
Yesu ni mzuri sana. Yesu ni mtamu. Haleluya. Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe.
No network. Check your connection and try again.
Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Ukajenga hii. Tangu uzaliwe. Tangu uzaliwe. Oh, tangu uzaliwe. Oh, kwa maisha yako. Hey, tangu tuzaliwe. Tangu tuzaliwe. Yeah. Tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe. Kwa Yesu. Kuna waganga na wachawi ulipozaliwa wakasema ya kwamba nyota yako imeonekana, wakapanga ya kwamba usisonge mbali, wakapanga ya kwamba usimuone Bwana, lakini kwa imani, lakini kwa imani tunasonga mbele.
Amen.
Hatukati tamaa kwa neema ya Mungu, tunasonga mbele.
Kwa neema ya Mungu.
Sema tena, hatukati tamaa,
Kwa neema ya Mungu.
tunasonga mbele, songa mbele.
Kwa sababu ya Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama si Mungu wangekuita nani siku ya leo?
Yes.
Kama si Mungu angekuita nani? Mimi huwa nasema kama si Mungu ningekuwa pickpocket labda. Haleluya. Kama si Mungu ningekuwa nawaibia watu katika mitaa. Haleluya. Kama si Mungu nikoboa, labda ningekuwa chokora. Haleluya. Lakini kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia.
Amen.
Hey!
Amen.
Tunasonga mbele kwa neema ya Mungu. Kwa msaada wa Mungu tunashinda ya dunia. Hatukati tamaa, hatukati tamaa kwa neema ya Mungu. Haleluya. Naitwa Mwinjilisti Juma.
Amen. Amen.
Wainjilisti wanakuwa na makelele mingi, pastor tusamehe. Haleluya. Wainjilisti hivyo tumezoea.
Eh.
Na neema ya Mungu inatosha.
Amen.
Najua labda mara ya kwanza kuniona. Kuna ndugu mmoja walipoweka tu posta. Walipoweka tu posta. Pastor aliweka tu hivi.
Eh.
Nikasema ametafuta kwa inbox, akasema pastor karibu sana. Najua ni wa hapa, sijui nahisi ni wa hapa.
Amen.
Si kama yuko hapa. Bwana akubariki sana. Haleluya. Nataka niwaambie kitu. Mungu yuko hapa.
Amen.
Mungu haangalii jinsi ambavyo mazingira yanakuwa.
Yes.
Kuna siku Mungu amelazimisha nikatoka kanisa ya tiles hapo Kitengela. Nikatoka kanisa nini? Ya tiles imejengwa vizuri. Nikaenda kwa mabati. Nikaenda kanisa ya mabati. Na kwa hiyo mabati pastor sijawahi toka, niko hapo.
Amen.
Amen. Amen.
It's not about the place, it's about God.
Amen.
Yes.
It's about who?
God.
It's about God.
Amen.
When you realize that God has sent you here, Mungu amekupanga hapa, upate chakula cha kiroho hapa, baki hapo hadi siku Bwana atasema imefika time.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewaletea salamu za mke wangu mpendwa.
Amen.
Ilikuwa nikuje na yeye lakini kwa sababu ya 1 2 3 hajafika. Nilikuwa naambia mchungaji kuna mkutano, lakini nimesema kama ni maili mchungaji nafika hapa. Nikasema, nikaambia my wife acha mimi niende niandae njia.
Amen.
Niko Yohana Mbatizaji.
Amen.
Niandae njia kwanza, nikirudi mara ya pili mtakuwa nje, sisi tukue ndani.
Amen.
Ikawa unakuja na jeshi kubwa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, nimewafurahia sana. Mimi pia napenda kuimba.
Amen.
Naimba nyimbo za kumsifu Mungu, na ndio maana nisikia nimechangamka hapa.
Amen.
Wakati nimefika hapa sijahisi kama mimi ni mgeni.
Amen.
Kama kuna mtu angeingia ambaye ni mgeni zaidi yangu, hangejua mwenyeji na mgeni ni nani.
Yes.
Na hivyo ndio sisi ambavyo tuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimefurahi.
Amen.
Sana kunikaribisha mtumishi wa Mungu na kuheshimu sana, ambaye tumejuana katika masomo huko nje, tukitafuta masomo ya elimu ya dunia, lakini zaidi ya hiyo kila ambayo najivunia ni kwamba tumemjua Mungu. Haleluya! Na hatukati tamaa, hatukati nini? Wanapofikiria tunakwisha, ndio tunachipuka. Wanaweza wakakata mti wakafikiri umekwisha, lakini kwa chemichemi ya maji, kwa harufu ya maji, huo mti uliokatwa, maandiko yanasema kwamba huo mti uliokatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Haleluya! Hayo maisha yako yatachipuka tena. Haleluya! Usikate tamaa, simama imara. Maana mtu wa Mungu anayeishi, tunamjua Mungu anayetenda. Akisema ni kwako Juma, haulizi mwanadamu nibariki nani. Hawezi tembea tembea akiuliza nibariki nani. Hawezi tafuta mlolongo nibariki nani. Anaposema ni zamu yako, anashuka kwako. Haleluya! Kijana aliyezaliwa katika familia ambayo haijiwezi, walikuwa wamedharauliwa kwenye kijiji, wakaanza kuhesabu masikini, wakianza na kwetu. Tulikuwa tumevaa mavazi ambayo yameraruka, tukitembea kuna mulika mahali torochi huko nyuma, lakini Yesu aliposhuka alitupea maisha mazuri. Hata wewe siku ya leo nataka kujenga imani yako, anaweza akatenda tena. Haleluya, haleluya. Unapotoka hapo rudi ushago, waseme ulitoka wapi, unaishi wapi, mwambie neema ya Baba imenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba. Mwambie jirani yako, a growing faith.
A growing faith.
A growing faith.
A growing faith.
A growing faith maana kwamba imani inayokuwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipozaliwa nilikuwa mtoto mchanga sana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini si kwa vile nilivyokuwa. Nilizaliwa nikaanza kunywa kwanza maji ya chumvi, kuchanganya sukari kidogo, maji anajua, si ndio? Baada ya hapo sikubaki nikunywe maji, nikaenda maziwa kwanza ya mama.
Amen.
Baada ya maziwa ya mama wakasema hii imetosha, imeanza kwa kidogo, maana ni mtoto ananyonya sana. Wakasema sasa kuanzia leo ni maziwa ya ng'ombe.
Amen.
Tukanyonya ya ng'ombe. Tukaanza kuzeeka sasa, hapana, imefika kwa kula nini? Kula chakula. Tukakula chakula ile wanakufinya finyia. Wanakufinya alafu wanakulisha.
Yeah.
Lakini ifika wakati wanakupatia chakula mwenyewe ukule.
Amen.
Kama ni samaki wanakutolea mifupa.
Yes.
Wanaokota okota, alafu wanakupea kusasa. Wanakupea ile hiyo hiyo ni pesa pesa laini.
Amen.
Ikafika wakati uko mkubwa akasema kwamba sasa leo wewe mwenyewe tutolee mifupa.
Yes. Amen.
Haleluya. Wewe mwenyewe tolee nini? Mifupa. Ikapofika wakati wanakupea samaki mzima.
Yes.
Hawakwambii kuna mifupa ndani. Wewe mwenyewe ufikirie kama utatoa na mifupa yote ama utatoa. Kwa hivyo it has been a stage.
Yes.
In science we say metamorphosis.
Yeah.
To metamorphosize kutoka one stage to another. Hallelujah. Hallelujah. Umekuwa egg, umekuwa maggot, umekuwa pupa, sasa umekuwa butterfly. Stop being a child.
Yes.
The time for children has ended. It's your time to grow up in faith and focus on the cross of Jesus Christ. Hallelujah. Hiyo ni imani ya kukua.
Yes.
Faith is not meant to remain at the level where it was first begun. Imani haikuitwa ama hukupokea imani ili ya kwamba ubaki mahali ambapo ulizaliwa ukiwa pale, uliokoka mkiri Yesu. Kwa hivyo haufai kubaki hivyo hivyo, lazima uanze kugrow stage by stage.
Yes.
Ulipokuwa mtoto walikuwa wanakuambia come come, hata mtu humjui unafuata baby come, lakini hata watoto wa siku hizi wamekuwa werevu. Si ni kweli, pastor? Watu wa siku hizi.
Baada ya kusmile. Anakuangalia macho mbaya, si ndio? Kwa sababu anajua kuna hatari. Kwa hivyo tulipokuwa watoto wadogo, tulifanya mambo kama watoto. Tulipokuwa tuweza katika wokovu, tulienenda na baridi. Wakisema leo twende huko, wewe umeangalia huko mbele, na mimi naenda wapi? Kama siku ya maandamano. Kuna barabara kupita mbele, mtu anakimbia nini? Mimi nimeona watu wanakimbia. Mkristo haufai kukimbia kwa sababu umeona watu wanakimbia. Run because you have a reason. Hallelujah. If Jesus meets you, akuulize, "Why are you running?" Mwambie, "I'm running from the devil." Hallelujah. I don't know why I'm running. Kwa hivyo imani ni kitu cha kukua. Just as a seed grows into a strong tree, our faith should grow. Hallelujah. Should mature as we continue walking with Christ. That when you receive Christ, you receive faith. As you keep on walking with Christ, you're supposed to be maturing in faith. Hallelujah. God desires believers who are firmly rooted, spiritually stable and fruitful.
Yes.
Yaani Wakristo ambao Mungu anataka ni wale ambao wamejenga mizizi yao katika neno la Mungu, wamemature kiroho, wako stable spiritually. Hata pepo ikitokea unasema, "I have Jesus." Si wanasema basi, basi, uko wapi basi? Nisaidie na kufa. Hallelujah. We must empower the church. Ya kwamba kama Pastor Juma hayuko, kama Pastor Nelson hayuko, usiku wa manane, pepo ameshika mtoto wako. Waanza kulia mama, waanza kulia, mwambie pepo na kujua. Yesu amenipaka mafuta. Natembea chini ya mafuta ya mtumishi wako. Haleluya. Kwa jina la Yesu, wewe pepo magonjwa, potea. The Bible says, flee, run away, resist the devil, and he will flee from you. Mpige shetani, atakukimbia. Shetani kuiba imani yako na amani yako, umwambie leo hamna nafasi kwangu. Haleluya, haleluya. That your faith must be fruitful. Imani yako lazima ianze kuzaa matunda, na imani si ya mapooza. Haleluya, imani si ya mapooza. Mtumishi wa Mungu anasema kwamba maji mji ni mzuri, maji ni mazuri, lakini maji ya hapa yanasababisha miscarriage, yanasababisha mapooza. Akaambiwa, akasema leta chumvi. Alipochukua chumvi akaweka ndani ya maji, mapooza yalikoma. Hiyo inasema kwamba imani ya kisirani. Haleluya! Imani ya kisirani. Wakisema hapa upiti, unasema kama Mungu aliniita hapa napenda, na unapita kwa jina la Yesu. Colossians chapter 2 verse 6 to 7. Wakolosai 2:6 na 7. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your life in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught. Hallelujah.
Amen.
Baada ya kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, anatuona kwamba tuendelee kuishi ndani yake, tujenge mizizi yetu katika yeye, kwamba tutie moyo na nguvu katika imani tuliyoipokea. Wakolosai 2:6 na 7. Ukipata Kiswahili kusomea pia. Ila pata Kiswahili tafurahi ukisomea pia. Wakolosai 2:6 na 7.
Nasoma.
Ehe.
Basi kama walivyompokea Kristo Yesu
Kama walivyopokea Yesu Kristo Bwana,
Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye,
enendeni vivyo hivyo katika yeye. Ehe, mstari wa 7.
wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Yes. Amen. Ehe. Mkizidi kutoa shukrani. Ukishapokea imani yako, shetani atakuja kuitingiza imani yako. Lakini maandiko yanasema katika yote jifunze kushukuru. We say in and out of season we learn to glorify and to give thanks to God. Hallelujah.
Amen.
Romans 10:17 maandiko yanasema kwamba and faith comes by hearing. Faith comes by hearing. Imani chanzo chake ni neno. Kwa hivyo kama una imani ambayo haijajengwa katika neno la Mungu, hiyo ni imani potofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna imani ambayo imejengwa kwa misingi ambayo si ya neno la Mungu, hiyo imani haijulikani, Si maneno ya wanadamu, si neno ya umbea. Ukiamka asubuhi upige mchele kuanzia asubuhi mpaka jioni, imani yako haitakuwa. In fact itaisha kabisa. Haleluya. Lakini imani nzuri ya kimungu chanzo chake is the word of God. Is someone there? Tusomee dadangu. Romans 10:17. Warumi 10:17. Yule akupenda tusomee na tuendelee. 10:17.
Warumi 10:17.
17.
Basi imani
Basi imani
chanzo chake ni kusikia,
chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka imani yako ianze, ni vizuri kusikia neno la Mungu, na hiyo imani itajengwa na kukua imara kupitia kwa neno la Mungu.
Amen.
Mkristo ambaye huwa hahudhurii mikutano ya neno la Mungu, hapendi mafundisho, huyo Mkristo utamkaa naye kanisani miaka mikaka, hatawahi kuwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatawahi kuwa. Lakini Mkristo ambaye ni wa kukua, lazima kuwe ni mtu wa kufuatilia mafundisho ya Biblia. Ni mtu wa kusikia neno ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusikia injili ambazo hazina mwelekeo, sikia injili ambayo chanzo chake ni neno la Mungu. Hapo ndivyo utakavyokuwa katika imani yako. A growing faith is rooted in Christ. That's the first point.
Amen.
A growing faith is rooted in Christ.
Yes.
Imani ya kukua, misingi yake ama mizizi yake ni kama mti ambao uko chini ya nani? Ya neno la Mungu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
A tree with deep roots can withstand storms. Hallelujah.
Amen.
Yaani mti ukiwa na mizizi ambayo iko imara, hata mawimbi yakikuja, upepo ukivuma, huo mti hautaanguka kwa sababu mizizi yake imeenda chini sana.
Amen.
Hivyo ndivyo Mkristo alivyo. Ukiwa Mkristo umesoma neno, umeelewa vizuri, umejengwa imani yako, hata mawimbi ya maisha yakitokea hautaanguka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uanze kupata mafundisho maovu, roho yako imeweza kuambia kwamba hapa ni kubaya.
Yes.
Utaepa mafundisho ambayo hayakupeleki mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. In the same way, believers who remain in Christ grow stronger through number one, prayer, God's word, and obedience. Hallelujah.
Amen.
If you want to grow your faith, if you want your faith to be rooted in Christ, then there are three pillars. One, prayer.
Yes.
Na hapo shetani ametuweza. Prayer. When we are together like today, we can pray so much. Naweza tukaomba sana. But after church, hapo shetani anatuweza. Mtu kwa nyumba yake kukumbuka kuomba. Unakumbuka hapo kwa barabara unaenda kazi unakumbuka, leo si kuomba. Unasikia imepita wiki mzima mpaka Jumapili imefika. Nikwambia uliomba lini? Hata huwezi kumbuka. Labda chakula. Hata siku unatoka jana imekuchapa unasikia before kuomba ushaanza kurarua. Haleluya.
Amen.
Shetani ameiba maombi ya Kristo. Anajua kwamba ukikuwa na maombi utagrow, imani yako itaongezeka. Kwa hivyo hataki uombe ili akuweze.
Amen. Yes.
Number 2, God's word. Siku hizi watu wamepewa neno kwa simu. Biblia kuna kwa simu. Lakini Wakristo wa siku hizi ukienda kwa simu ni message ya WhatsApp, ni Facebook, ni TikTok. Yaani ukiamka asubuhi yaani unapiga miayo, baada ya kuangalia neno la Mungu liko wapi, unakuta nani amekuwa ametext usiku na hujareply.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani na huwa naona nimetembea mahali kwingi. Mtu anaamka anaiona. Akishaanza kuiona, hata maji yafunguka, mkono unaenda kwa simu. Mkono unapeleka kunaenda nini? Kwa simu. Si kwamba nataka kufungua mstari wa Biblia asome. Ile app ya kwanza kubonyeza WhatsApp, Messenger, Message, Facebook, TikTok.
Haleluya. Hapo ndipo shetani ametuweza. Ukiamka asubuhi unaenda kutafuta kazi, ukifika huko unakataliwa. Unakataliwa. I was telling other people, hata kazi ya mjengo. Yaani umefika mmechunga laini hapo, unasikia kwanza kuhesabu. Wewe pita, wewe enda, wewe hapana, wewe enda, wewe hapana. Yaani mpaka shetani amekurushia spirit of rejection. Kila mara unakataliwa kwa kazi ya mjengo. Ile kazi ambayo si ujuzi, ni nguvu. Na kama ni nguvu zako uko nazo. Haleluya. Unashangaa kwani bwana wanikataa? Kama ni maso na shida wengine. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. The word of God. And then number 3, obedience. Obedience is better than a sacrifice. Kuwa mtiifu tu. Jifunze kutii. Unaweza kuwa unajua mengi sana kuliko watu wengine, lakini jifunze kutii na kunyenyekea. Hivyo ndivyo imani yako itaweza kuongezeka. Haleluya.
Amen.
Itakuwa kwa sababu unaweza kushangaa, ai, huyu kijana alikuwa kijana mdogo, sasa anahubiri, sasa ana kanisa, kesho amekuwa apostle, anaona makanisa mingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
From grace to grace, from grass to grace. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2, our growing faith is built through trials. Our growing faith is built through trials. Difficult seasons are not meant to destroy our faith, but to strengthen it. Every challenge is an opportunity to trust God more deeply and experience His faithfulness. Naweza andika James 1:2-4. Ile point ya kwanza ni John 15 verse 1, verse 5. John 15:5 ni point ya kwanza. Our growing faith is rooted in Christ. John 15 verse 5. Then point ya pili hapa nimesema our growing faith is built through trials. James 1:2-4. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba imani ya kukua inajengwa wakati wa temptation, wakati wa kujaribiwa, wakati ambao unasikia kwamba umeanguka, unasikia kwamba wewe umefanya, wanakuambia umefanya kitu fulani. Wanakuinukia tu, wanakuwekea maneno, unashangaa hii imetokea wapi? Haleluya. Hapo ndipo utakaposhinda, imani yako itaongezeka. A growing faith is built through trials. Ayubu ndiposa apanuke na aongezeke, alipitia majaribu mengi sana. Imani yake iko mizani. Imani hata mke wake mwenyewe, the wife, the sweetheart wake, yule ambaye wanalala kitanda kimoja, wanajifunika blanketi moja, anamwambia curse God and do what? Die. Yaani baba ifike mwisho kama mke wako akuone kwamba heri ukufe. Sio kama mtu ananielewa. Yaani ifike in a point that the person you trust, the person mwenye uliweka kwa mtoto wako akamlipia mahari, anakuambia better you die. Naomba isiwahi fikia hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isiwahi fikia hapo. Kwa hivyo imani hujengwa kupitia majaribu. Ukipeleka majaribu usimame imara, then promotion comes.
Yes.
Even spiritually, when you get challenges, temptations and you overcome, unainua kiroho. Kwa macho ya mwili watu wataona, lakini afika mahali sasa itajiweka wazi, hakuna mtu atakayeficha. So when trials come, majaribu yanapokuja, tusiwe wepesi wa kulia na kusema maneno mabaya. Tujifunze kuvumilia na kumtafuta Mungu. Hapo ndipo imani yetu itaongezeka.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, a growing faith produces fruit. A growing faith produces fruit. Mtumishi wa Mungu alikuwa amewafunza kuhusu imani ambayo ni changa. At the stage of infancy, childhood. Sasa mimi naongelea umeelekea, umetoka childhood, umeanza kusonga. A growing faith produces fruit. Ndio tuone kwamba umeanza kukomaa kiimani, umeanza kukua, utaona matunda yako. Kama ni obedience imeongezeka. Ulikuwa unakuja kanisani saa 5, umeanza kuja saa 4, unakuja saa 3. Ulikuwa unatoka nyumbani kabla ibada iishe. Sinamjua hapa, wanajua hapa wafanyangi hivyo. Huko penye nimetembea huko, wanakuja saa 5 kanisani na nusu, wanataka saa 6 ibada hiyo imeisha. Ukienda sana, wanaangalia sana. Basi. Basi. Na wakichoka, wanajifanya na simu kama wanapiga mtu hapo nje. Nyinyi msiko hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kwa yake Tunapoongea saa hii, kuna mtu kwa kitanda hata kuamsha kichwa peke yake hivi hawezi. Angetamani apate fursa ya kufika nyumba ya Mungu, hata mwambie tu Bwana asante, lakini hawezi. Kwa hivyo wewe ukiwa na nafasi, come, let your faith grow.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ile kwamba itakapofika wakati itaonekana hadharani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana anasema kwamba kukiwa na taa haiwekwi chini, inawekwa juu. Ikishawekwa juu kwenye kiango, watu wataiona, watakuja katika mwangaza wake.
Yes.
Nawe jifunze na Mungu pole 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 pole.
Yeah.
Unaweza kuwa uko hapa ndani ya hii nyumba, hakuna mwenye anakujua, lakini siku ambayo unatoka hapa, wanasema kweli huyo amelelewa.
Amen.
Where do you come from? Who is your spiritual father? Who is your pastor? Acha kujifichanga na majina ya watu wasemangi pastor. Pastor, unajua ushirika wetu wakienda kujificha kwa pastor hapa ni nani hawasemi? Wanafikiri wamekosea. Labda mtu ameona kitu kizuri kimechukua kwako, mwambie yes. The man of God who feeds me the word of God is none other than Pastor Danson Barasa.
Amen.
Comfortably.
Amen.
Hallelujah. Kwani hakuna kasoro na wewe?
Amen.
Kama kuna maswali alete, si ndio?
Yes.
Hallelujah. A growing faith in the time of the midst of challenges, that is where our faith grows.
Amen. Yes.
Wakasema kwamba wewe unakimbia unaisha, hapo ndipo imani yako inaongezeka.
Amen.
Hallelujah. Nimekuja kuwatia moyo wapendwa, ya kwamba msife moyo. Huyo Bwana aliyeko msalabani anawajua, anajua majina yenu. Itakapofika majira atawapandia viwango vya juu. Hallelujah. Yes.
Amen.
Mimi nasema hata kama tulianza kidogo. Kuna siku nimepeleka mkutano kwa vile nilizaliwa pastor.
Yes.
Ilikuwa 2024. Hawako, lakini nilipokuwa huko sikuwa nimeshika imani vizuri.
Uh-huh.
Na ni mji ambao nimezaliwa kama kijana nimeelewa. Unajua vijana wana mambo mengi sana. Katika ujana nimekuwa pale. Tulikuwa tunakunywa pombe huko tukipiga watu. Tukitesa. Si unaelewa kutesa? Tukitesa mtaa.
Yes.
Kwa tumejulikana. Haleluya.
Yes.
Yaani ukigusa yangu umegusa wrong number, tunakukujia.
Amen.
Nakumbuka kuna siku moja nikapelekwa kwa polisi kwa sababu ya ujeuri mwingi ya kupiga watu. Haleluya. Kwa hivyo ni kijana nimezaliwa wanakujua vizuri. Na nikakuja Nairobi, Mungu akanipea neema polepole, imani ikaanza kugrow, ikaanza kugrow. Sasa nimerudi kama mtume.
Yes.
Nimewaandalia crusade pale. Siku ya kwanza hawakuja.
Amen.
Nimealika wageni. Nimepanga vizuri. Tumesafiri kutoka Nairobi usiku mzima. Tumefika kwa ground, tumeandaa madhabahu vizuri kwa uwanja. Siku ya kwanza nasema si mtoto ya nani hapa juu. Wazee wanapita wanaweka mikono nyuma, wanakuja wanaangalia. Unajua kuna wanasemanga wewe sasa nani? Yaani wewe ni wa nani? Wa fulani wanakujua. So what can you tell them? Nikasema yes, mnanijua vizuri sana.
Yes.
You think there's nothing I can tell you, but I want to tell you one thing. This crusade mtaitamani na mtawahi iona tena.
Yes.
Iwe niwaambia, na iko YouTube, sasa YouTube utaipata. Nikwambia you will never bless hiyo nasianga. Hamtawahi iona tena. Hallelujah.
Amen.
Wapendwa, ilipofika second day wakataka kutesa imani yetu. Imani. Imani. Wakataka kupima nini?
Imani.
Kama ni kwa nini anasema atupima bangi. Lakini sisi Wakristo hatuwezi kupima bangi. Tunapima nini?
Imani.
Imani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya pili wakuja kufanya ukora kwenye madhabahu.
Amen.
Maana tumeweka crusade, muda kuja kufanya sadaka zake. Wanajua kufanya mambo yao, wanajua tunajua mambo yao. Na uzuri Mungu ni mzuri, akafunua. Akasema kuna kitu kimefanyika hapa. Nikaita waombezi.
Amen.
Watu tulikuwa tunaanza kukutana saa 9, hiyo siku tukaanza saa 8. Tuliomba my friend, tuliomba.
Yes.
Sema kuomba.
Kuomba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wale ambao walikuwa wanakuja katika uwanja, hawakuwa wanakaribia uwanja. Wanapoteza wasikia kimwana wanawachoma wanatoroka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni ushago for the first time.
Yes.
Mungu akafanya deliverance kwa crusade. Unajua ni ushago si huku town, huku town watu tumezoea, si ndio? Ushago ndani. Hata tulikuwa tunaomba. Tumeketi Luya. Baba, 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 Roho, Bula, Yesu we, shuka, Roho, Baba.
Amba, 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 amba.
Roho Mungu akashuka hivi. Akaokoa watoto kwa wamepambana na pepo.
Watu kudharau kwanza pasta. Wacha kuweka mahali wanataka kukuweka hapo chini. Itakapofika siku ya Mungu, hapo walikuweka wenyewe watakubeba kuweka juu. Ah! Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Wa ajabu, Mungu wetu ni. Mungu wetu ni wa ajabu, ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Yes. Kakutoa wapi, kakuweka wapi? Kaniweka katika toa kati.
Juu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Najua kwa familia yenu inapofika wakati wa mama mazito wa familia hata wakukumbuki. Wanasema kwamba kuna nini? Kukitokea na kisa kwenu, changamoto kwenu, wewe unakuwa mwisho kupigiwa simu. Kwa sababu wanakuweka chini. Huyo Mungu aliyenipanda juu, huyo Mungu aliyenipaka mafuta, huyo Mungu aliyenituma, huyo Mungu aliyeinua imani ya watu. Nasema kuanzia leo, wanapokuangalia waone mtu tofauti. Neema ya Bwana ikubebe, neema ya Bwana ikubebe katika jina la Yesu Kristo. Yes. Jijaza sometimes. Unaijaza. Haleluya. Unaijaza. Nilipokuwa na ushago, nilikuwa na test, nione kama nimetosha mboga. Haleluya. Unajua wanadamu wanakuweka kukufanya unaona kama ni kitu bure kabisa. Human beings, wanadamu. Mimi sasa wakafanya uko na kweli kitu bure. Haufai. Lakini vizuri kuona ni kitu bure. Hapo alipokuweka, Yesu anapokuja, anasema karibu mwanangu, anasema njoo mwanangu, masaa yako imefika, majira ya kubarikiwa imefika, majira ya kuinuliwa imefika. Anaanza kubeba hapo juu, anakuweka huko juu. Hallelujah. Yes, number 4, a growing faith overflows with thanksgiving. Wale ambao wamekuja wamechelewa, nilikuwa nimesema kwamba point ya tatu nilikuwa nasema a growing faith produces fruit. Unaweza andika pale Galatians ama Wagalatia 5:22-23 kuhusu matunda ya Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu. Ya kwamba faith is growing will be a faith that is growing will be visible through love, obedience, forgiveness and good works. Mature believers reflect Christ both character and conduct. Unaweza kuwa mtu mzuri sana, lakini karakta yako imeoza. A Christian without character is like an empty debe. Hello? Mkristo bila tabia ni kama gunia tupu. Tangi ambayo ina chochote, kazi yake kutoa kelele tu. Go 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 go. Hata uende shule uende ukuwe na degree, ukuwe na masters, ukuwe na PhD, permanent head damage. Without character, you are an empty vessel before God. But knowledge plus character plus the right attitude, it makes a person. Unaweza kuwa huna elimu ya kutosha, lakini kuwa na tabia nzuri, kuwa na imani, kuwa na attitude nzuri, wapende watu, onyesha matendo mazuri ya Roho Mtakatifu. Bwana atakukumbuka siku moja. Haleluya. Kama vile mwanamke Ana alikuwa chini kabisa, anatusiwa na mke mwenza, anaambiwa matusi mazito mazito. Wewe unajua nini alikuwa anaambiwa? I wish ningekuwa watu waweza niwaambie story. Kwa hiyo wanasema kwenda na wewe uko umeolewa kwa nyumba yako miaka 10 hakuna mtoto. Usikie wanakusema. Kecha mzana kuishie choo. Yaani kazi yake hapa ni kujaza choo. Hivyo ndio wanasema. Kumbe hamko mmeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni madharau mtumishi wa Mungu alikuwa anapitia. Akasema hapo mmeniweka, sitapigana na nyinyi, sitapigana na nyinyi. Mtumishi na watu wakatokea ili kwamba waanze kuvunja moyo, waanze kuropoka, waanze kutusa yake mbele ya watu. Usianze kujibizana na wao. Hapo wamekuweka, ambie Bwana husika. Watakuja waseme kwamba tumetembea makanisa kila hajaanza mtumishi kama huyu. Wenyewe waliokuweka hapo chini. Watakuwa wanakuja polepole, saa hiyo kama bata amenyeshewa.
Amen.
Wanakuja polepole, si mmeendelea. Si mmepiga hatua. Si viti imeongezeka. Haleluya. Maana walipokusudia ukuishe, kumbe Mungu anakusudia uweze kuendelea. Na Mungu anapotaka kubariki, Kwako. Ah, haleluya! Maana angeanza kuuliza watu na kumbariki. Kuna watu wangefanya baraka zao. Bwana Yesu asifiwe. Hawatasema ni mazuri kwako. Yaani kuna siku moja Daudi mfalme akasema, je, kuna kwa nyumba ya Sauli mtu ambaye amebaki, mtu mmoja ambaye amebaki kwa Sauli mfanyie kitu, kwa sababu Jonathani alikuwa rafiki wa Sauli katika familia nani ya Sauli, alikuwa rafiki wa Daudi. Kwa hiyo Daudi akawa mfalme, akataka kulipa mazuri, akaanza kuuliza watu kwa nyumba ya Suleimani ya Sauli, je, kuna mtu ambaye amebaki mfanye nimtendee wema? Unasikia walisema kuna kingine lakini kiwete, hawezi kutembea, miguu yote imelemaa. Wale walikuwa wanauliza status zake, hawakuwa wanauliza status zake, walimuuliza tu kuna mwenye amebaki hata mmoja, si angesema tu kunaye na wache pale. Hivyo ndivyo wanadamu wako, mtumishi wa Mungu, wanapouliza historia yako wanaongezea chumvi, wanasema kuna mama mzuri lakini umbea ngengengengenge. Hawajauliza kama kuna umbea, waliuliza kuna mtu mmoja amebaki kwa kanisa nimbariki. Wanadamu wataongeza chumvi, wataongeza sukari ili ya kwamba wapendwe. Anayeeneza maneno yako ubaya, anayeeneza maneno yako ubaya, leo natangaza hapa, anayeeneza maneno yako ubaya, huyo Mungu amnyamaze kabisa. Haleluya! Anayeeneza habari za kanisa kwa ubaya, Mungu awanyamaze kabisa. Kama Yesu aliniita, awanyamaze kabisa kabisa. Tunasonga mbele kwa neema ya Mungu, hatukati tamaa kwa neema. Hatuwezi kukata tamaa. We cannot afford to give up, to be in despair. We can't afford. Wakitugonga hivyo vitaanguka, unaweka dunga, sema gonga tena, Sasa tena, Haya, anasikia sasa kutembea, anashangaa, kwani sasa nimemaliza, mbona ameinuka tena? Sio yeye aliyekuita, ni Mungu aliyekuita. Na kama Mungu alikuita, hata wacha uteleze na uanguke. Haleluya! Yes. Number 4, I say a growing faith overflows with thanksgiving. Thankfulness is evidence of spiritual maturity. Mkristo ambaye amekomaa kiroho anajifunza kushukuru. Mabaya yakikuja anashukuru, mazuri yakikuja anashukuru. Mzee akienda kazi akose na kitu unashukuru, akienda pale na kitu unashukuru. Lakini si kama wengine watakuita tu sweetheart, darling, honey, kama siku umetembea na kanyama umekuja vizuri. Ile siku umetembea ukapata mambo yajaenda vizuri, unasikia anaosha sayani, anakwambia hawezi kuongelesha, anafua bibi yake hapa akuangalia, njoo ufanyiwe maombi, njoo uombewe. Lakini ukimeenda vizuri, nimeweka nanga nanga kwa Yesu na sitatingizika. Wakati na mambo yanaharibika umetingizika kitambo, na wewe ndio umeimba. Umeimba vizuri, umeweka nanga kwa Yesu, wewe tingizika. Lakini tukaona amekosa siku moja peke yake, unaanza ndio ufanyie maombi. Sasa mzee wako afanyie maombi. Kabla ya afanyie maombi, wewe kwanza ufanyie maombi. Hallelujah. Jifunze kushukuru. The Bible says learn to give thanks in all seasons. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Hallelujah. Yes. Learn to give thanks. Learn to give thanks in and out of season. Hallelujah. Hebrews chapter 11 verse 6. Without faith, it is impossible to please God. Because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those earnestly seek him. Anayekuja kwa Yesu lazima kwanza aamini ya kwamba Yesu anaishi na kwamba yeye hupeana zawadi kwa wale wanaomtafuta kwa roho na kweli. Naweza kuwa nimekosa zawadi kwa sababu sijamtafuta katika roho na kweli. Lakini jifunze mtumishi wa kumtafuta Yesu, kumtafuta Mungu kwa roho na kweli. Wacha kusikia mashauri ya wanadamu au wanakupotosha. Wanakuvunja imani.
Lengo lao ni kuvunja imani.
Yes.
Wakati Ayubu anapeleka mateso akiwa anaumia, watu wake wamekufa, punda wamekufa, farasi wamekufa, ngamia wamekufa, marafiki wanatokea watatu. Baada ya kumtia moyo, unajua wanamwambia, wewe umekosea Mungu, umezini, umefanya uzinzi. Ninaona kwa hiyo anga ya ukora. Wanaona kwa anga, mbona waoni anga yao? Wanaangalia anga yao. Yaani unaona mtu anaona kwa anga mwingine, na yeye kwanza ukimwangalia, wacha kwa roho, kwa anga roho. Ukimwangalia physically, ako na shida mingi kuliko wewe uko nazo. Alafu atamuona kwa anga. Anga gani hiyo? Ishindwe. Wanafanya Yesu anatukanwa. Wana kama waganga wa kienyeji. Anakuita unaingia na nyuma nyuma na mgongo. Yeye mwenyewe amevaa tai ya gari. Kwenye viatu. Sasa yote tai yako nzuri kama yangu hii. Umenyenyekea mpaka chini. Alafu ukifika unaanguka unachangamka tu. Ni kama umefia faint. Akuone anga. Na wengine wanajipeleka ati nione. Yes, baba nione. Haleluya. Haleluya. Tumetoka huko. As long as imani yetu iko sawa, huyo aliyetuita tukidai chochote kwake atapeana. Si lazima nikuone. Si lazima nikuone. Ni neno la Mungu linakuona. Naposema hayo maneno yataingia kwa moyo wako, yatakushawishi umpende Bwana, utende kiimani. Na nikisema pokea, utapokea sababu kuna imani. Lakini wanakuwa wamejificha na Biblia na wafungua Biblia yenyewe ni ya kubeba tu, hata wasomi. Riba. Nimeona. Sinyi mnawajua? Sisi ati hakuna kuona. Kuona kuko. Lakini pia sisi tuwe werevu kama watoto wa nyoka. Tuwe werevu kama so that we have the discerning spirit. Ujue hii ni roho wa Mungu na hii ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Kuna Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu. Ni vizuri mtumishi wa Mungu jifunze kupambanua na kutambua na kujua hii ni ya Mungu ama ni mtaka kitu. Kama ni mtaka kitu, usibishane na yeye. Angalia uone hapa. Yes.
Amen.
Usimhukumu, acha Mungu amhukumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, namalizia. God is calling every believer to move beyond spiritual infancy into maturity. Mungu ametuma na mtumishi wake hapa leo ya kwamba sisi kama watoto wake sasa tuanze kugrow. Tunapo imani ya utoto ya kuwa toast like a wheat, just toast. Kama mpira lifu ndo, mpira miguu, unapigwa huku, unapigwa huku, toast everywhere. Anasema kwamba sasa God is calling us and every believer, anatuita sisi tutoke katika imani ya utoto tuingie maturity.
Yes.
Ukishaanza kuingia maturity, inakuja gharama za Roho Mtakatifu.
Yes.
Utapokea Roho na hiyo Roho wa Mungu ataanza kuonyesha mambo fulani fulani.
Yes.
Unaweza kuwa umelala siku Mungu unaona kama ndoto, unafunuliwa mambo yote ambayo yanaendelea. Usielewe?
Yes.
Yes. Before I become your prophet, you are the first prophet of your heart. Wewe kwanza ni nabii wa kwanza moyo wako. Nikianza kusema mami, umepitia wapi asubuhi? Umepitia wapi asubuhi? Kwani sio unajua? Kwa kama unasema ukweli, unajua unasema ukweli. Kama unatangaza unasema. Nitakulazimisha kwa ukweli. Alisema, sema umekuwa na una nitakulazimisha useme ukweli na useme ni hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let our faith mature in Christ. Stay rooted in Christ. Wanasema kikiharibika, kiharibike kiwa mkononi mwa mfinyanzi. Mimi nikioza, nioze kiwa mkononi mwa mfinyanzi. Mfinyanzi ni Yesu. Amesema ametuchora kwenye kiganja chake. Kwa hivyo ukienda vibaya, heri uharibike ukiwa kwake. Ana uwezo wa kufinyanga tena.
Amen.
Unifinyange, unifinyange, unifanye jinsi wewe upendavyo. Unifinyange, Daudi akasema, heri nianguke mikononi mwa Mungu wangu, anaweza akanihurumia. Ukianguka mikononi mwa wanadamu, watakufinya, watakufinya, watakuanika, wata kwamba uso wao hauonekani mahali popote, wache kujificha kwa nyumba.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ni vizuri mtumishi wa Mungu ukubali kubaki mikononi mwa mfinyanzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Remain faithful during trials.
Yes.
Hata kwa ndoa yako. Kuna familia ilikwenda kufanya, okay, sitaki kusema, lakini ni vizuri kushare testimony. Ati unapata wamekosana, unauliza mami, what happened? Unajua sasa pasi au majenzi siku hizi. Unajua sasa pasi mzee anataka kitu kwa nyumba. So ukafanya nini? Nikaona watu wanateseka. Ukafanya nini? Sasa sio unaelewa tu. Yaani ameamua kwenda nje ati apate cha pesa alishe watu wake, mzee wake ameshindwa. Who said that? Who told you? Ulize kama wengine wale wa pande nyingine. Who told you? Hapo ndio imani yako Kristo inapotea. And he's a Christian. He's in the church. Tena ni kanisa la kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe umeona Mungu aweza akafanya, akasababisha mzee wako akapata kitu, umeamua juu siku mbili umekosa, mimi tafuta mwenye kunipea 50. Just imagine. So it is happening. Inauma sana. Umeenda kuuza mwili wa bwanako cha 50 bob. Sema ishindwe.
Ishindwe.
Faith in test. Imani imejaribiwa. Isifikie hapo. Isifikie hapo. Mungu anaomba kwa sababu anasema kwamba liwe liwalo, kama ni maji tukunywe pamoja.
Yes.
Kuna siku Mungu ataleta.
Amen.
Kama kuna mtu akikataa huna kitu, wacha aende. Haleluya. Kama alikataa huna kitu, aende na aende kabisa.
Kabisa.
Na hata ukipata kitu usimkumbuke. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakupenda kwa kitu. Lakini Mungu anakupenda bila kitu. Jinsi ambavyo uko hivyo, anakupenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekuja kutia tu moyo ya kwamba we should not give up. We should remain faithful during trials. Bear godly fruit. In trials, bear godly fruit. Ambia Mungu, huu mwili wangu sio kuchezea chezea. The Bible says tumenunua kwa gharama. Yesu alipiga mijeledi tukaweza kununuliwa. Imagine ndugu yangu, hiyo mijeledi ilikuwa tatu hivi. Na mbele kulikuwa na screw kama chuma. Wakizungusha hivi, wakiachilia hivi, mwisho ikiishia hapo inafanyika. Iko na chuma mbele. Wakikuwekelea kwa mgongo, au penye chuma imeshika nini inafanyika? Inang'oa nyama. That is how Jesus suffered because of me and you. Na si moja. Hao maaskari walikuwa wamekuwa trained specifically to punish and to beat. Hawakuwa kupiga risasi. Walikuwa wametrainiwa vizuri, wamelishwa nyama vizuri. Walikuwa na miraba minne. Kazi yake ni kupiga watu viboko. Wakampiga Yesu kwa sababu yako. Wakiachilia mara moja hivi, ikifika mara tano, nyama kama nusu ile itaanguka chini. Kutoka mwili wa Yesu. Ukifikiria gharama ilipo msalabani, you will respect yourself.
Amen.
You respect your marriage. Hapo penye Mungu amewatoa, mvumilia tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mnalala chini ya chini, hata mna kitanda, anzia tu hapo.
Amen.
This is not forever. It is not forever, imagine. Mimi nakumbuka pia nilianza maisha ya ndoa. Ni Mungu anajua. Ku make the matters worse, pastor, nimeoa wakati wa corona. Mimi ni mwalimu by the way, sikuwa nimewambia. I'm a teacher by profession, nafunza Jewel House School. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mnaelewa wakati wa corona vile watu walimu waliteseka. Ilifanya nikaanza kufikiria kama nilikuwa na akili ya kuongezeka. Nikaanza kuongeza skills. Nasema teaching peke yake haitoshi. Nikaenda driving. Nimefanya fanya vitu mingi mingi tu. Ile ni tu naweza hata teaching isimame, I can still survive. So you can imagine kama my wife angeona kwamba huyu jamani wakati wa corona ni mwalimu hana kitu, si angekataa.
Amen.
Na uzuri ni kwamba hata yeye pia ni mwalimu. Kwa hivyo kikituramba, kituramba huo.
Wote.
Kama sina kakitu leo hana kakitu.
Ana.
Nikiwa na kakitu pia hana kakitu. Haleluya. Ni vizuri uelewe mtu Wako.
Amen.
Be proud of your man. Be proud of your lady.
Amen.
Hata huwezi kumruhusu kwa familia yenu. Mungu atusamehe. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama unataka kuintroduce, please after this sermon, anza kupanga mpango. Na ukiniita nakuja. Ukiniita nakuja. Si lazima ufanye harusi kubwa unafikiria. Kama kumtambulisha, mtambulishe kidogo. Hata wamjue tu. Inaleta heshima.
Yes.
Inaleta hiyo bond kama familia. In the spiritual realm inaweza kusemekana sasa wale ni mwili mmoja. They are no longer two, they are just one. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us mature. Unajua tuwezi kuongelea imani tukose mambo ya mwili ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Maana pia imani ndio ishi ndani mwako kwa roho yako, lazima pia mwili uwe sawa. Wanasema mwili ni hekalu. Mwili ni nini? Kama mwili hauko sawa, imani itakaa wapi? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo let us stand strong. My last book, 2 Kings chapter 7 verse 36. Unajua evangelist Bwana, unafikiri nitatoka kuongea? I can talk up evening. Hiyo ndio character ya mwinjilisti. I'm telling you. I can talk na iwezi isha, sio iwezi isha. Nitakupeleka hivi, nikulete kawimbo kidogo tuendelee, unasikia imefika saa 10 na utajua imefika saa 10.
Amen.
Kwa hivyo kwa sababu ni ugenini, nisiende mseme pastor usiaje tu jamaa hapa tena. Lakini mimi mwinjilisti wa kujenga, si mwinjilisti wa kubomoa. Maana mimi pia ni pastor. Apart from being an evangelist, I'm a pastor.
Amen.
I pastor a church. Bwana Yesu asifiwe. Sina hiyo roho ya kuharibu. Napenda watu waende katika Yesu Kristo, walelewe vizuri, wakae vizuri.
Yes.
Kama si ningependa nichukue muda mrefu hapa, mkisikia ni Evangelist Juma anakuja. Hiyo siku mnapiga absent wote. Hope haitafikia hapo, si ndio? Hii ni mara yangu ya kwanza kufika hapa, lakini si mara ya mwisho. Nimesikia kuwapenda tu na nahisi ya kwamba tunaweza tembea safari pamoja.
Yes.
Mungu ni mwaminifu sana.
Amen.
Anapoita mtu anakuwa na sababu kwa nini amemuita hapo. Hallelujah.
Amen.
Amen. So I said 2 Kings chapter 7 verse 3 to 6. Namalizia hapo. Yes. Wafalme wa Pili 7 kuanzia 3 hadi 6. Naongelea tu grow, imani ambayo inakuwa. Kuna hii historia ambayo inanifurahisha sana. Is a nice biblical story that makes my heart rejuvenated. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba as you continue walking with Jesus, your faith will grow stronger every day. Just like the four men with leprosy. Just like the four men with leprosy. Niko na ujumbe wako hapo tu nikimalizia. That will be marking the climax of my message. Walking by faith, not by sight. Si kutembea kwa macho na kwa mwili, lakini katika imani. Imani ambayo ina grow. Imani ambayo ikubali iwekwe chini. Hallelujah.
Amen.
Kama ufika hapo saidia kusoma. Thank you brother, Mungu akubariki sana. Yes.
Nitasoma
So mtumishi wa Mungu. Nataka usikie kwa makini sana, namalizia hapo. Faith that grows. When you walk by faith, what happens? Unapotembea kwa imani, nini hufanyika? Karibu sana mtumishi Juma.
3, sio
Yes, 3 hadi 6.
6.
Yes.
Kwa maana Bwana alikuwa amewakilisha Washami ishindwe kwa
Anzia mstari ni 7 kuanzia mstari wa 3.
watatu.
3 hadi 6.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma.
Maandiko yanasema kwamba kulikuwa na watu wanne wenye ukoma. Yaani imagine mtumishi wa Mungu, hao watu majina yao hayajulikani. Yaani kumbe unaweza kuwa na shida hadi watu wasikujue, wajue shida yako. Kama vile Bartimayo, Bartimayo sio jina lake. Bartimayo means son of Timaeus. Baba yake alikuwa ni nani? Timayo. Yeye mwenyewe hakuna jina. Sio unanielewa?
Yes.
Timayo kipofu amejulikana kwamba mwana wa Timayo. Jina lake alipo.
Kwenye maandiko mtumishi tusomea, wanasema kwamba kulikuwa na watu wane wenye ukoma. Kila ambacho mimi na wewe tunajua kwamba ni four men with leprosy. Their names. Hivyo ndivyo sisi tuko wakati mwingine. Unaweza kuwa na kashida hadi watu wajue shida. Ilikuwa kwa Bartimayo walisema nani ni Bartimayo? Huyo kipofu. Imagine hata umjui jina, yani Bartimayo, mwana Bartimayo yule kipofu. Nataka unielewe, kuna vile watu wanakujua na si kwa uzuri, lakini kama wanakujua kwa ubaya huo huo, huyo Mungu anaweza kupita naye akapata macho, akatembea na mwenye ukoma, anaweza akatembea na wewe. Endelea mtumishi, endelea.
Penye lango la mji wake semezana.
Wakisemezana hao watu wenye ukoma walikuwa wanne, wako kwenye lango la mji.
Yes.
Ilikuwa ni mji wa Samaria. Yaani wamefukuzwa kwenye mji kwa sababu ya ukoma, wasiambukize wengine kama corona. Wamewekwa nje, wamewekwa huko nje, wasiki kwa mji.
Mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wakaanza kusemezana, wakaanza kujengana imani, maana imani chanzo chake ni maneno, na si maneno ya kuumiza, ni maneno ya kujenga. Walipoanza kusemezana, imani ikaanza kujengwa. Wakasema bora tukae hapa hadi tufe. Wakafanya nini?
Tukasema tutaingia mjini.
Wakasema tukiingia mjini tutakufa. Inasema hivyo.
Mji ni mna njaa, tutakufa humo.
Mjini mna njaa, tutakufa humo.
Nasi tukitaka hapa tutakufa vile vile.
Hata tukikaa hapa kwa sababu hatuna chakula, vile vile tutakufa na hakuna kifo tofauti. Upigwe risasi, ujinyonge, upasuke, ufanye nini, kifo ni hao wanaanza kusemezana, mbona tukae hapa na tufe? Tukikaa hapa tutakufa, tukienda katika mji tutakufa pia, maana hamna chakula.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Yes. Tutakufa tu.
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Yes. Cha maadui wao.
Na walipofika mwanzo
Yes.
wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana
Yes. Hapana mtu kwa maana
Bwana alikuwa
amewasikilizisha.
amewasikizia Washami kishindo cha miendo.
Mienendo yao.
Yes, miendo yao ya magari, na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa.
Yes.
Wakaambia, tazama, mfalme wa Israeli amewajiri wafalme wa Wahiti
Yes.
na wafalme wa Misri waje wapigane na. Tarudia hapo. Tazama, wafalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wakapigane nasi.
Yes.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza.
Simamia tu pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposoma unapata kwamba kulikuwa na watu wanne walikuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao wagonjwa mtumishi za keti tu walikuwa wanne. Wakawa na mazungumzo, wakaangalia hali yao, wakaanza kujihurumia. Kitu cha muhimu ni kwamba waliweka mawazo yao pamoja, wakaanza kujengana imani yao. Sitaki kujua umebaki wangapi kwa hii kanisa. Sitaki kujua idadi yenu ni wangapi. Lakini wale ambao mko hapo, wao ni 10, wao ni 10, wao ni 20. Shikana kama wanaume wanne wenye ukoma.
Amen.
Haijalishi ukoma ni nini.
Yes.
Inaweza kuwa ni maneno watu wadungadunga. Huo ni ukoma na uongelea siku ya leo.
Yes.
Nyinyi mshikane vizuri, mseme tumeamua liwe na liwalo. Haleluya.
Amen.
Hawa wanaume wakaanza kusemezana, tukiingia kwenye mji Samaria tutakufa, hakuna chakula. Tukikaa kwenye lango pia tutakufa. Wakajisemezana wakasema hivi, tutawaendea maadui zetu.
Amen.
Holding the bull by its horns. Tutawaendea maadui wetu.
Amen.
The worst they can do is to kill us. But hakuna difference in death. Si hata tukikaa tutakufa. So the worst they can do, Hakuna kitu wanafanya kikubwa sana, ni kutuua tu. Na kama tukikaa hapo tutakufa tu. But at least there is hope. If they spare us, if they do what? If they spare us, at least then there is what? There is food. Yani the worst they can do is to kill us. Lakini tukikaa hapa tutakufa bado. Kwa hivyo heri tuende huko, hata ile watu wanafanya kutumaliza na wasipotuua hatutakufa njaa, wako na chakula.
Amen.
Imagine that brilliant idea. Hamwezi kama wote kumekaa hivi atumkosa idea. No. Haiwezekani, mtumishi wa Mungu, haiwezekani. Lazima Mungu atokee mtu mmoja hapa kati yenu aseme there is a way.
Yes.
There is a way. Anapotokea huyo mmoja kusema there is a way, tumsupport.
Amen.
Tumsupport.
Yes.
Then we work together. Nataka ndugu yangu njoo. Sema mimi ni mwalimu. Mtanisamehe, mimi ni mwalimu. Ndugu yangu njoo, ndugu yangu njoo. Njoo, tutakuwa wanne. Yes. Shadrach, Meshach na Abednego. Mimi nitakuwa Danieli. Hallelujah.
Amen.
I want to dramatize something here. Yes. Hawa ni njoo tu, njoo tu hapa. Okay, sawa, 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 sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa ni wazee wenye ukoma. Nikiwa mmoja wao.
Yes.
Wamesema tukikaa hapa tutakufa. Tukiingia kwenye mji bado kuna njaa, tutakufa tu. So sisi tuamue nini? Let's face these enemies. Tufunga macho tuingie ndani. Wakitupiga watu wetu tukufe tu. But wakitusamea kidogo tutakuwa shida.
Amen.
Wakaanza kusemezana. Labda huyu akaambia huyo, mwingine akasema, na wakaanza kusema, ah, it seems to be a good idea. I get the point. It seems to be a good idea.
Yes.
Wakasema sasa twende. Huwezi enda peke yako. Yes. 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 Unity of purpose. Wakashikana.
Amen.
Wakati umesharibu kama kanisa, hata njaa ikuje, mnasimama imara.
Amen.
Upepo ikuje, mnasimama imara. Mawimbi yakuje, mnasimama imara. Na mtamuona Bwana. Hawa ndio wakasema tutaondoka.
Yes.
Tumeliwa na ukoma. Unajua ukoma ulikuwa unakata vidole. Inakaa rungu. Ya mtu anakata vidole. Wakainama. Wakweseko. Wakasema sasa twende kwa maadui. Wakituua sawa, wakitusupea sawa. Wakaanza moja, mbili tunasonga, tatu tunasonga, nne tunasonga, hata kama tuna ukoma tunasonga. Walipofika pale, adui akasikia miguu yao, akasema ni jeshi. Maadui akatoroka, maadui akatoroka. Haleluya! Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. The unity of purpose. Tunaweza hatuna kitu, lakini kidogo uko nayo, ile kidogo niko nayo, tukiweka pamoja, unasikia kitu kimefanyika.
Amen.
Hawa wanaume walijijaza, wakasema hata kama tuna ukoma ndio tunajua tuko nayo, lakini hapa tunajua kwamba Mungu hatatuacha.
Yes.
Wanaweza wakanikataa niko na ukoma, lakini Yesu anaponiangalia au ni ukoma wangu, anaona mtumishi wa Mungu.
Yes.
Haleluya. Walikuwa wamekataa hauna kitu, lakini Mungu anapokuangalia anasema your time is coming. Your time is coming. As a church, CR what? CRN. I want to speak to you guys. Mungu anawapenda, Mungu anawaona. Aliyewapanga hapa atawasaidia. Hamutakwama, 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 hamutakwama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema kwa miguu yako.
Amen.
Oh my God. Katika ukoma wetu Bwana anatusikia. Katika shida zetu Bwana akasema kwamba Daudi akasema, katika shida zangu nilimuita Bwana naye alisikia. Anaweza akakusikia leo. Anaweza akakusikia leo. Just open your heart before God. Hiyo umesema ni ngumu mbele za wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Wenye ukoma wakasema tutasonga mbele. Wakasema hatutakaa hapa tufe na njaa. Hatutakaa hapa tuangamie kama wapumbavu. Tutaanza kupiga hatua ya imani. Walipoanza kupiga hatua ya imani, huyo Mungu akawahurumia, huyo Mungu akawatia nguvu. Nimekuja kutoa neno katika nabii katika kanisa hili ya kwamba huyo Mungu aliyowaita hatawaacha. Najua sababu mmepitia mambo mingi sana, mmepitia hali ngumu, lakini simameni imara. Kuna Yesu aliyetuita. Hii kazi sio yetu, hii kazi ni ya Baba. Aliyeanza kazi njema ataikamilisha. Alianza kazi njema ataikamilisha.
Cheka.
Yes.
Wanaweza mnakuwa sema anaonekana Nairobi wala kwake.
Yes.
Bwana ametuma maeneo ya Mlolongo.
Amen.
I don't want to know.
Yes.
I don't want to know. I don't want to know. Hata kama utaukoma, Mungu ana sababu na Mungu anajua.
Amen.
Yeye aliyetuita, waambie tu is I'm waiting my time.
Yes.
Yes.
I'm waiting my time.
Yes.
Nikimalizia, mtumishi wa Mungu, kuna hii inaitwa truck.
Amen.
Na driver truck mnawajua, si ndio?
Yes.
Truck transit kulia kubeba mizigo. Alafu na Probox. Mzee sasa mnafunga safari ya kutoka Nairobi kwenda kwetu Western huko Kitale kwetu. Na atafika mapema. Wa Probox na wa truck.
Yeah.
Na atafika mapema. Wa Probox, si kweli?
Yes.
Kwa hivyo kama driver huwezi kukasirika kwa sababu Probox amekupita ameenda.
Yes.
Lakini furaha yako inakuja. Mtakapofika wote Kitale, mwanze kutoa mizigo.
Yes. Amen. Amen.
Mwanze kwa floor.
Yes.
Amen.
Yeye amekimbia na Probox na ndani ya Probox ni bar na mattress.
Amen. Amen.
Na wewe umeenda polepole na truck. Ukianza kutoa ni vitanda, ni meza, ni hizi vitu nzuri nzuri za kifahari.
Amen.
Yaani watoto kwa wanakijiji wanasema,
Amen.
ametoa wapi hizo zote, ameiba. Kwa hivyo wanapenda mbio, usiwe na wasiwasi. Wanapanga kubarikiwa, usiwe na wasiwasi, maana majira ya Bwana yanakuja kwako. Majira ya Bwana yanakuja kwako. Hapo hapo alipokuweka, nimekuja kukutoa. Hiyo shimo.